Karibu tena katika video hii. Lengo hasa ni kupa afya ya ubongo, kuipa ubongo afya. Ndio hasa lengo ya video hii. Basi usisahau kusubscribe katika video hii kama bado hujasubscribe, na kama umesha subscribe basi usisahau kulike hapo juu ili kutupatia moyo wa kuendelea. Asante sana. Basi tuanze zoezi hili. Kaa hapo ulipo, angalia video hii kwa umakini na hakikisha umekaa au umekaa, yani umekaa kwenye kiti au umekaa chini kwenye mkeka, basi popote pale panafaa kabisa. Hakikisha unaiangalia unaitazama hii video na mikono yako ikiwa imerelax. Jitahidi sana kurelax na fanya zoezi ili ninalokuambia sasa hivi. Vuta pumzi kwa kutumia pua mpaka mwisho. Alafu toa pumzi kwa kutumia mdomo mpaka mwisho taratibu. Unarudia tena, vuta pumzi kwa kutumia pua taratibu. Toa pumzi kwa kutumia mdomo taratibu. Safi kabisa. Fanya zoezi hili kwa kurudia rudia, wakati huo ukiendelea kuangalia video hii. Vuta pumzi tena, toa pumzi tena mpaka mwisho. Rudia kwa mtindo kama huu mpaka dakika 20 kwa siku, walau mara moja pia inafaa zaidi. Asanteni sana. Unaweza narudia tena kama mama mjamzito, basi itasaidia sana zoezi hili, kwani inampa mtoto furaha, unampa mtoto utulivu wa wewe mwenyewe, pia inakusaidia utulivu wa kiakili, utulivu wa ndani, utulivu wa ubongo. Na pia inaondoa pia kama mtu ana mawazo, inamuondolea mtu mawazo, inamfanya mtu arelax. Basi usisahau kusubscribe. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye bye.